Karibu sana popote pale ambako unaungana nami hivi sasa, na taarifa ni nyingi kweli kweli kuhusiana na masuala ya kimichezo, lakini kubwa ni Simba kuibuka mabingwa mara mbili mfululizo wa kombe la Azam Sports Federation Cup ama kombe la FA ama kombe la unaweza ukasema kombe la TFF, kwa maana ndivyo ambavyo hali imeweza kuwa. Hakikisha kwamba unanifuatilia moja kwa moja, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe. Taarifa ni nyingi, lakini kubwa zaidi tujikite kwenye taarifa hizi. Ninayo mambo 10 ya Ali Kamwe na yatazama kwa mara nyingine tena, huku nikiwa na jicho lenye mtazamo wa haraka zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini pia nitapitisha uchambuzi kidogo kuweza kuangalia kila kitu kiweza kuchukua nafasi. Nianze na NB kabla sijaanza kwenye jambo la kwanza, jambo ambalo ameandika la mwisho, ameandika Mzee Mpili akalime hivi sasa. Twende kwenye jambo la kwanza, mambo 10 ambayo ameandika Ali Kamwe na ambayo ameyaona kwenye game ya Simba dhidi ya Young Africans kwenye uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma, mwisho wa reli. Ndivyo ambavyo jina maarufu linavyoweza kutumika. Kuna ambao wamekwenda kwa treni, wako ambao wamekwenda kwa mabasi kawaida, na hivyo wako njiani kurejea na wengine wakijiandaa kuweza kurejea. Simba walitua na ndege na Yanga walitua kwa ndege, na hivyo pia nadhani wanarejea hivyo hivyo, lakini watalala kwanza Kigoma, waendelee kupazoea kwa sababu mtoto wa nyumbani Mzamiru Yassin Selembe yuko pale na shughuli imekamilika dakika 90, Simba wakifanikiwa kuibuka na ushindi bao 1-0 ambao imefungwa na Tadeo Lwanga Engineer dakika 79 kuelekea 80 ya mchezo. Bonge moja la bao, bonge moja la kichwa. Farouk Shikalo akijaribu kuichungulia lakini hakuweza kuiona. Tuende kwenye jambo la kwanza. And the winner is Simba. Kigoma is ready. Machampioni wa nchi wamerejesha heshima yao kwenye siku ya heshima. Well done Simba Sports Club. Jambo la pili, turning point ya mechi ya red card ya Mukoko Tonombe kwa mchezaji wa aina yake, kwa uzoefu na umuhimu wake kwenye kikosi cha Young Africans, ilikuwa ni zaidi ya utoto kwa alichokifanya. Ni kosa lililokwenda kuwatesa Young Africans uwanjani na kuwaumiza mashabiki wake moyo. Itakumbukwa kwamba hili ni kama lipizo alilofanya Tonombe Mukoko kwa John Raphael Bocco kutokana na mchezo wa dabi uliopita kwenye ligi kuu Tanzania Bara. John Raphael Bocco alionekana kumchezea rafu kadhaa licha ya kwamba hakupewa kadi nyekundu kama ilivyokuwa kwake yeye, lakini hili limemuathiri ama limeathiri pia timu kwa ujumla. Jambo la tatu, pitch ya Lake Tanganyika kwa kiasi kikubwa ilipunguza quality ya mchezo. Mpira ulichezwa kwa kutibuliwa sana, angalau Didi Gomes da Rosa mwamba kutoka pale France, Ufaransa, ameweza kuhakikisha shughuli inakuwa nyepesi. Alikuja na game plan iliyoonyesha amedhamiria kupambana na changamoto ya kiwanja. Kivipi? Naamini unaweza ukajiuliza hivyo. Kuanzia kwenye double striker, hili jambo la nne, kuanzia kwenye double strikers, ameanza na double striker John Raphael Bocco pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu the Animal, na kumweka Bwalya mbele ya Tadeo Lwanga na kuliwafanya washambuliaji washambulie kwa second balls. Bocco na Mugalu walidondosha mipira mingi kwa Miquissone. Game plan hii ilionekana kuwapa tabu sana mabeki wa Young Africans, kitu ambacho pia nimeona Bakari Nondo Mwamnyeto, mtoto kutoka pale Mkwakwani Tanga, akifanya kazi kubwa sana. Well done. Kabla sijasahau Bakari Nondo Mwamnyeto kwa upande wa Young Africans, captain alikuwa na kitambaa kwa siku hii ya leo. Jambo la tano, kocha wa Young Africans Nabi alistick na system yake ya 4-2-3-1, lakini ufanisi wa viungo wake ulipotea katikati ya kiwanja. Hii ni kutokana na changamoto ya pitch, huduma hazikwenda kwa kutosha pembeni kiwanja walipotokea na mitego yao pia ambayo Simba waliweza kuwawekea. Jambo la sita, birthday boy Louis Miquissone Konde Boy, mchezaji mkubwa kwenye matukio makubwa katika kiwanja ambacho dhidi ya viatu vya mabeki katili, Konde Boy atakupa jasho lake kwa 100%. What a player. Happy birthday Konde Boy, happy birthday Louis Miquissone. Kama sijakuishi kwenye mitandao ya kijamii pengine popote pale, basi happy birthday kwa niaba ya familia ya Dream Online TV. Hakikisha kwamba pia unaweza kuipokea hiyo popote pale ulipo. Nimeona posti yako kwenye mitandao ya kijamii, nimeona kile ulichokiandika, na hapa pia kabla sijamaliza nitakipitia tena. Jambo la saba, well play Bakari Mwamnyeto alijitahidi kupambana hewani, akawa bora pia kwenye kuipanga safu yake ya ulinzi. Hata Young Africans ilipocheza pungufu bado alijitahidi kuwa bora na kuipushi timu yake icheze bila pressure. Alionekana muda wote akiwa na hari na kuiondosha mipira iliyokuwa ikidondoka kwenye box la Young Africans. Farouk Shikalo, jambo la nane, moja ya mechi zake nzuri za kucheza.
Tangu akiwa Yanga alikuwa bora kwenye kusoma hatari nyingi zilizoingia kwenye boksi yake. Alikuwa na kazi bora sana dhidi ya moja kati ya timu bora, kwa maana ukiangalia Simba namna ambavyo walikuwa wanacheza safu ya ushambuliaji, lakini pia namna ambavyo walikuwa wakioverlap baadhi ya mipira ambayo ilikuwa ikidondoka na mingine tofauti tofauti, ilikuwa kazi bora sana. Lakini jambo la tisa, Taddeo Lwanga engineer kutoka pale Uganda, mmoja kati ya wachezaji tegemezi katika kikosi cha timu ya taifa ya The Cranes Uganda, amewapa Simba kitu walichokikosa kwenye dabi iliyopita, spirit ya kiume kwenye kazi za kiume. Alipambana sana kupunguza movement za Faisal Salim Salim Toto kutoka pale Zanzibar na kuanzisha mashambulizi ya haraka kwa pasi ndefu ambayo pia iliweza kuonesha uhai wao kwa muda mwingi sana. Simba walikuwa bora sana katika eneo la katikati pindi ambako alitoka Mukoko Tonombe, licha ya kwamba Young Africans hawakupunguza makali, licha ya kwamba alirudi nyuma. Lakini jambo la 10, presha ya mechi ilikuwa kubwa kwa mwamuzi Ahmed Arajiga kutoka pale Katesh. Alichukua muda kiasi kuwa bosi wa mchezo. Matukio mengi alishindwa pia kuyaamua mwanzoni kwa presha kubwa ambayo alikuwa nayo. Kwa tukio la kitoto ambalo alilifanya kwenye mchezo dhidi yao, kwa maana dabi kubwa. Ukiangalia kabisa ilikuwa ni mchezo ambao walihitaji kuweza kunyakua kombe, kuweza kudhihirisha kwamba wao pia ni wakubwa, lakini ikashindikana kwa upande huo, na tukio alilofanya likamsababisha kuweza kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Ilikuwa ni straight red card na alilala chini muda mrefu. Niliamini kabisa kwamba angeweza kuonesha ni kitu gani ambacho kilistahili kuweza kuchukua nafasi. Mpaka sasa Mukoko alikuwa anafikiria nini? Foul dhidi ya Miquissone, kwa nini sio penalty ile? Ila kiukweli pitch bana imetunyima kuona flow ya mchezo mpaka inakuwa ngumu kuchambua kimbinu na mifumo. Yani imekuwa mpira wa juu, mipira ya pili kuwania, jumlisha kasi na nguvu, basi ikawa tofauti tofauti kidogo. Kwa hiyo Simba wametoa taji la FA Azam Sports Federation Cup mara baada ya kuifunga Young Africans bao 1-0. Taddeo Lwanga anapiga kichwa katikati ya post kwanza baada ya kumzidi maarifa Dium Saleh. Mipira iliyokufa ikisinzia kidogo tu ni aina ama ina urahisi mkubwa sana kuweza kuadhibiwa. Ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ina ushindani wa aina yake, mpira ya juu, kasi, nguvu, kushindana na mpira ya pili kwa maana second balls, na nani ataweza kutumia nafasi. Ilikuwa ngumu sana kuweza kuweka mpira chini na kucheza. Kadi nyekundu ya Mukoko Tonombe iliweka sehemu ngumu sana Young Africans kwa kipindi cha pili, ambako pia iliwalazimu kuzuia zaidi, hasa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia ni 9 ya 10 ya mpira ya juu alikuwa anashinda yeye, alikuwa imara hewani na kwa kiasi kikubwa kasi chini. Doa ni moja tu lile la rafu ya Luis Miquissone kipindi cha kwanza, lakini mwamuzi Ahmed Arajiga pressure ilikuwa juu kama ambavyo nilitangulia kusema, hizi timu leo waliamua kufikiana sana kwenye miili yao, rafu nyingi sana. Alipatia kadi nyekundu ya Mukoko, penati dhidi ya Young Africans. Nadhani pia ilikuwa inahitajika penati kwa ambako alichezewa Luis Miquissone. Shikalo atakuwa ameokoa maisha yake ndani ya Young Africans hata kama asipokuwa na namba moja, lakini performance zake zimekuwa nzuri sana. Darosa na Nabi ni makocha ambao wataendelea kutupa mechi nzuri msimu ujao. Lwanga aliamua kupambana hii leo na kuweza kutoa burudani kwa mashabiki wa Simba. Hongera Simba, hongera tena wekundu wa Msimbazi Simba. Kama kuna nyimbo yoyote unafikiri itasherehesha shughuli hii isikilize. Kama ni ya Diamond, kama ni Madee, unaweza ukasikiliza pia kama ni ya Tundaman, popote pale ambako upo ikakupa wakati mzuri wa kuweza kuburudika na hichi ambacho kinaendelea. Kipi kingine kwa wanasimba zaidi ya furaha? Msimu huu wamefanikiwa kulitoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo. Kombe la FA kwa maana Azam Sports Federation Cup wameweza kulitoa kwa mara ya pili mfululizo, ikiwa ni mara ya tatu tangu kuanzishwa kwa makombe haya. Lakini pia ngao ya jamii hapo awali walitoa, na ngao ya jamii ni kujuze kwa mara ya kwanza exclusively ni kwamba Simba atacheza ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. Ni wapi, ni lini na wakati gani? Hiyo tunawachia shirikisho la soka la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, lakini pia tunawachia TPLB kuweza kupanga ni wapi, ni lini itakapochezwa. Lakini nikufahamishe ni Simba dhidi ya Young